La kwanza ni mawasiliano ndani ya serikali, imesemwa vizuri, twende ngazi kwa ngazi, tufuate bureaucracy, lakini kusiwe na ukiritimba, twende vizuri. Nachotaka kuwakumbusha hapa ni jambo moja, kwamba kosa kubwa tunalolifanya ndani ya serikali ni kudhani kwamba mawasiliano yamefanyika. Hatuhakikishi, na tunasahau mambo mawili: taarifa na mawasiliano. Taarifa ni pale unapolisema jambo popote pale, kama nikisimama hapa kwenye TV, kwenye radio, kwenye mikutano mingine, unatoa taarifa, lakini haina maana taarifa ile itafika kule ulivyokusudia, jinsi ulivyoikusudia. Sasa ili ifike, lazima tuwe na mawasiliano, na mawasiliano ni kupita zile channel, zile njia za kiserikali, zile ngazi zilizowekwa mpaka afipo yule ambaye amekusudiwa. Kwa hiyo kuna taarifa, kutoa taarifa na mawasiliano. Twendeni tukafanye mawasiliano, tusitoe taarifa. Na ili uhakikishe kwamba jambo lako limefika, hakikisha, usidhani kwamba limefika, hakikisha. Lakini la pili ni swala zima la utekelezaji na utoaji wa taarifa za utekelezaji. Mara nyingi tumekuwa tunaagizana mambo labda yanatekelezwa, lakini taarifa hairudi. Sasa tutekeleze, lakini tutoe taarifa za utekelezaji tena kwa wakati. Swala la tatu ni kuweka mbele maslahi ya taifa kabla maslahi yetu binafsi kwenye kazi zetu, kwenye mambo yoyote tunayokwenda kuyafanya. Jambo jingine, mlioko hapa mmeaminiwa. Mmeaminiwa ndiyo mkapewa dhamana hizi mlizopewa. Hatuna budi kujiamini, kuamini uwezo wetu tulionao wa kufanya yale tulioaminiwa kwayo. Na unapojiamini, hakikisha utafanikiwa. Utafanikiwa. Na usipojiamini ni kwamba unajiwekea limitation, vikwazo mwenyewe kwa kutokujiamini tu. Lakini ukijiamini utafanya na utafanikiwa. Utapata mbinu za kupita, wapi upate rasilimali, wapi upate nini, wapi upate watendakazi, na utafanikiwa. Naomba sana, nendeni kafanyeni kazi kwa kujiamini. Na mnapojiamini, mnapofanya maamuzi, sema haya ni maamuzi yangu na nimeamua haya kutokana na 1, 2, 3. Kutokana na sheria inasema 1, 2, 3, sababu 1, 2, 3, hali ya uchumi iko hivi na hivi na hivi, nimefanya maamuzi haya. Tusielekee kule, mbona umeamua hivi, ama elekezo kutoka juu. Utakuwa hujiamini. Naomba sana tukajiamini. Fanya maamuzi kwa kujiamini na uwe tayari kusimama kutetea maamuzi yako. Uwe tayari kutetea maamuzi yako. Lakini swala jingine ni matumizi na kuendeleza rasilimali watu. Hili ni eneo muhimu sana na nadhani watu wa mada wamesema. Huko kwengine wanasema usipopanga vizuri succession plan ya watendakazi, wakapangwa kwa ngazi, akitoka huyu miaka 60 huyu yupo, anachukua kwa uhakika, hana dosari. Unawapanga vizuri ndani ya eneo lako kwamba akitoka huyu huyu anaweza kuchukua hii kazi. Usipowapanga vizuri, unapanga future ambayo haina future. Hakuna sustainability. Unapanga future ambayo haina future. Kwa hiyo ukiwapanga wafanyakazi vizuri, kila mmoja akikaa vizuri eneo lake, kila mmoja akijiamini anaweza kuchukua kazi ya bosi wake na kwenda nayo, basi unapanga future yenye future. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye watendakazi, hebu tukajiweke vizuri. Mara nyingi katika baraza letu la mawaziri, tukifika eneo hili tunahimizana manpower planning, manpower planning, lakini hatujawa serious na hilo jambo. Kwa hiyo niombe sana kila eneo liende likajipange vizuri kwa watendakazi. Na unapojipanga, tafuta watu ambao wana nia ya kufanya mambo yafanikiwe. Usichukue watu ambao Anakuja kuendeleza ile routine ambayo imezoeleka ndani ya hapo pahali. Leta watu wenye mawazo mapya. Leta mtu ambaye atakusaidia kufikiri mambo mapya ya kuendeleza taasisi yako. Kwa hiyo msiweke watu ambao mimi nimehamishiwa hapa, sawa, kazi ziendelee, kwa hiyo tunakwenda hivyo hivyo zinavyoendelea. Hapana, kuwe na mambo mapya yanatokea. Juzi nilizungumza swala la innovation. Kwa hiyo hapa kwenye watendakazi ndipo ambapo innovation itapatikana. Swala jingine, kufanya kazi na sekta binafsi. Ndugu zangu, huku ndiko tutakakovuta mitaji. Tumelemaa ili tupate mitaji ya kufanya miradi, ya kuendesha mambo yetu, kufanya development flagship projects, World Bank, IMF, sijui taasisi gani hizo. Lakini sasa mitaji mikubwa inapatikana ndani ya private sector. Kwa hiyo tukienda tukifanya kazi vyema na private sector, tutavuta mitaji nchini, tutaongeza ajira nchini, tutatanua base ya kukusanya kodi, tutakusanya kodi zaidi, lakini pia tutakuza biashara. Uzalishaji utakuwa mkubwa na biashara itakuwa ndani ya nchi yetu, na bila shaka uchumi utakuwa na taifa litaimarika na watu watapata ustawi wa kutosha. Kwa hiyo niombe sana tujipange kufanya kazi na private sector. Twendeni, kama kuna sheria amesema msimamizi wa shughuli hapa, kama sheria wamesema pia Comrade Kinana, tusiwe watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe. Kuna mambo tunakwenda nayo yakifika pahali wanasema, mheshimiwa, sheria imegoma kabisa, haitaki kabisa. Tumefika hapa sheria imekataa kabisa. Sheria haiwezi kukataa, unayekataa ni wewe, na ni zile limitation ambazo nimesema tunajiwekea. Kama sheria imekataa, fikiri ili sheria ikubali mradi huo ufanyike, tufanyeje? Ibadilishwe vipi? Nenda muone AG. Na mradi huu sheria ikifika hapa inanigomea, lakini nadhani tukipita hivi na hivi sheria itatoa fursa, irekebishwe, itoe fursa, kazi iendelee. Lakini kama sheria imekataa na sisi tunafunga mikono, hatutafika pahali. Jengine ni ile niliyosema emotional intelligence, ambayo nilikuwa natamani sana niisikie, na nasikia ndiyo somo ambalo limeleta msisimko ndani ya ukumbi huu. Kwa yale yote tuliyoambiwa, matumizi ya mikono, vichwa na moyo, twendeni tuka practice. To practice, baadaye litakuwa ndiyo tabia. Tunafanya hivyo, tunatumia akili hisia katika kuendesha mambo. Swala jingine, mafunzo halina ubishi. Amesema hapa Profesa Semboja. Unajua sisi tulivyokuwa wadogodogo chuoni IDM pale, tulikuwa tunaona kila mwezi, miezi mitatu, kila baada ya muda makaka na madada wanaingia pale. Tukiona tu watu wameingia sasa, makatibu wakuu wameingia, sijui nani wameingia, wakurugenzi wameingia. Kwa si wadogo wadogo ni kujificha sasa huko, tunawaachia wakubwa maeneo yao. Lakini walikuwa wanakuja kupata refresher courses na yalikuwa yanakwenda vizuri. Sasa ule mtindo sijui umekufa. Uongozi Institute, Profesa Semboja, sijui na wewe umejipangaje kwenye hili, lakini nadhani ni mtindo mzuri ambao unahitaji kurudishwa. Kwa nadhani Uongozi Institute na mabingwa wengine mjipange vizuri kuhusu hili. Refresher courses. Hatuna maana tukiitwa waziri, tukiitwa katibu mkuu unajua kila kitu. Hapana. Tunatoka kwenye backgrounds tofauti, mengine tunayakuta pale, hata mimi mengine najifunza sasa hivi. Kwa hiyo tukipata hizi sasa hivi na halafu, basi zitatupa mwelekeo mzuri wa kufanya kazi zetu. Jambo jingine linatokana na kiapo chetu. Katika kiapo kile tunasema na hapa kuilinda, kuihifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tukaangalie matendo yetu. Tukaangalie matendo yetu. Kweli kinaendana na kiapo chetu? Tunailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuihifadhi. Twendeni tukajipimeni, na kama sivyo geuka, nenda huko.
Na nikiliunganisha na hilo, Tanzania ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye pande mbili. Kwa hiyo popote pale ulipo, whether pa muungano hapahusiani na muungano, wewe chukulia unafanyia kazi pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sababu hilo ndio jina ulilonalo, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo popote ulipochukulia unafanyia kazi pande mbili za muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mipaka yake ilivyosema kwenye katiba yetu. Pamoja na kwamba upande wa pili wana ya kwao, lakini sisi tujiweke hivyo, ni mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mawaziri wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukae hivyo, na yale makando kando ambayo huwa tunakuwa nayo basi tuyaondoshe ili tuende vizuri.